Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Qala Allahu ta'ala: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wasallam: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wa qala aidan: talabul ilm faridhatan ala kulli muslimin wa muslima. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wasallam, nimewasalimu kwa salamu za watu wa peponi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie na atujalie amani katika maisha yetu ya kila siku, atujalie amani katika mioyo yetu na atujalie amani katika maisha yetu. Karibu katika wasaa mzuri na lukuki kabisa, ambapo tunakutana kwa ajili ya kuweza kutekeleza moja katika taratibu ama utaratibu sahihi wa dini ya Kiislamu, wenyewe ni kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, wao kama wanatumia mitandao ya kijamii kuweza kushare vitu ambavyo kimsingi havimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi twasema kwamba nafasi na wasaa na fursa tuliyokuwa nayo tunaitumia katika kuyafanya yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ambaye unaitusikiliza kupitia mitandao ya kijamii, nikiuzungumzia mtandao wa YouTube, ninakujuza tu ya kwamba hii ni Tahfidhi Madrasa ambayo kimsingi inafundisha ama inafanya kazi zake kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi tunakupatia elimu inayotokana na kitabu na sunna kupitia mitandao ya kijamii. Haijalishi wala haihatarishi wewe upo wapi, upo maeneo gani, lakini as long as una uwezo wa kuweza kufikika, Tahfidhi Madrasa ndiyo kazi yake kubwa. Sasa inawezekana ukawa ni mmoja katika watu ambao wanahitaji kuweza kujifunza dini yao, lakini changamoto pengine muda ama changamoto sehemu uliopo. Tuna uwezo wa kukushauri namna gani sahihi na nzuri ya kuweza kuipata elimu ya kisheria bila bugdha ya aina yoyote. Bila shaka tumekutana tena, na last time tulikutana katika somo la tajwid kwa wanafunzi ambao tupo online kwa sasa kupitia mtandao wa YouTube. Tulijifunza katika tajwid, tuliweza kujifunza somo aina za idgham, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya ama iliyokuwa sijui kwamba Waswahili watakuwa sawa sawa, kwa bahati iliyokuwa nzuri ama mbaya ni kwamba baadhi yetu ama wengi wetu hatujaweza kulifahamu vizuri somo lile. Kwa hiyo ambayo unayotutazama ama unayetufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, inawezekana huko mwanzoni ulijifunza kuhusu somo la tajwid, lakini ukagusagusa baadhi ya vipengele, ukasoma pengine aina za idgham, ukasoma kutokana na aina ya mwalimu wako aliyekufundisha, lakini ukajifunza pengine aina za ahkamu za tajwid na kadhalika. Lakini leo sasa tunakwenda kuzichambua na kuzidadavua kiundani zaidi aina za idgham, matawi yake, na ni namna gani tunaweza kuitambua aina hii ya idgham na muda gani inatakiwa iweze kusoma. Sasa wanafunzi wangu ambao tupo katika mtandao wa WhatsApp, bila shaka mnanisikia na mnanipata vizuri. Naomba kila mmoja aweze kuwa na daftari pamoja na kalamu kwa ajili ya kuandika hiki ambacho nitakachokwenda kuki explain kwa siku hii ya leo. Lakini kwa wewe ambaye pia unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube matangazo ya mubashara, unaweza pia ukakamata kalamu na daftari lako kwa ajili ya kufanya revision, kwa sababu ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Taratibu ilivyo ni kwamba vilivyoandikwa ni rahisi sana kuweza kukaa kwa muda mrefu, lakini kilichohifadhiwa ni rahisi kuweza kujisapia, kwa maana kukimbia. Sasa wanafunzi wote ambao tupo online kwa sasa, ninaomba muweze kuchukua daftari pamoja na kalamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema Nun wal qalami wama yasturun, na kalamu kutokana na kile ambacho kinachoandikwa. Kwa hiyo naomba sana tuweze kuwa na kalamu pamoja na daftari ili tuwe ni wenye kuandika na kunukuu kile ambacho nitakachokwenda kukifundisha kwa siku hii ya leo. Mwendo wa dakika 60, kwa maana dakika 60 ndizo ambazo tutakazozitumia biaunillahi subhanahu wa ta'ala kwenda kujifunza aina za idgham. Leo tunakwenda kujifunza aina gani za idgham? Kaa karibu nasi. Kama wewe unajifunza kupitia mtandao wa YouTube, hakikisha umesubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata istifadati ama faida mbalimbali kadiri ambavyo zitakavyokuwa zinatumwa kupitia account yetu hii ya YouTube biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Na director ama mwongozaji wa kipindi hiki cha leo, mimi jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahiri Melekwa. Haya, sasa mara ya kwanza ama mara ya mwisho tulijifunza aina za tajwid, I mean aina za idgham. Na hapa leo naomba nisikilizwe vizuri sana tena sana sana sanina. Tulijifunza aina za idgham na tukasema idgham ina branches na idgham ina types ama ina subtypes. Nikisema idgham ina types, hapa nakusudia aina kuu za idgham. Kimsingi idghamu zipo kuu mbili ambazo ni idghamu bi ghunna na idgham bi ghairi ghunna. But at the same time in another page, kwa wakati mwingine tena tunaweza tukasema idghamu pia ina subtypes, kwa maana ina vijibranch vidogo vidogo ambapo hivi pia ni vyema na ni vizuri sana kuweza kuvifahamu. Sio tu kuvifahamu peke yake, kuweza kuvielewa kwa undani sana. Kwa sababu Qur'ani unaweza ukawa unaisoma lakini usisome kwa usahihi wake, na ukamilifu wa malipo ya msomaji wa Qur'ani inategemea na jinsi ambavyo anavyoisoma Qur'ani. Na kusoma somo la tajwidi kimsingi, ndugu zangu katika iman, it is compulsory, ni lazima kwa kila anayesoma Qur'ani. You know why? Kwa sababu we need to know this, tunatakiwa tujue ya kwamba Qur'ani, lugha ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu ambayo ni very dedicated. Ni lugha ambayo ukifanya maskhara unaweza ukabadilisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, ukakibadilisha kwenda katika maana nyingine. Kwa hiyo kwa kila anayesoma Qur'ani asisome tu Qur'ani ama asijifunze tu Qur'ani, badala yake anatakiwa ajifunze Qur'ani, at the same time anatakiwa ajifunze pia na somo la Qur'ani, ambapo kwa kitaalamu tunaita somo la tajwidi ni science ya Qur'ani. Kwa hiyo leo ukimsikia mtu anasoma somo la tajwidi, huyu anasoma science ya Qur'ani, kwa sababu ndio inaipa uhai Qur'ani. Tayib. Sasa mara ya mwisho tulijifunza aina za idgham na tulisema hizi subtypes ama hizi aina zingine za idgham ukiachana na zile za idghamu bi ghunna, ukiachana na zile idghamu bi ghairi ghunna, sawa sawa. Lakini pia tukajifunza idghamu, tukasema zipo za aina tatu, tukasema zingine zipo za aina tatu, ambapo ya kwanza tukasema na hapa naomba muweze kuwa na masikio ama utulivu wa hali ya juu muweze kunisikiliza vizuri. Tukasema ya kwanza ni idghamu almutamathilani. Ya kwanza tukasema ni idghamu almutamathilani. Alafu ya pili tukaja kusema ni idghamu almutajanisani. Nafikiri wewe ambao unatazama kupitia mtandao wa YouTube utakuwa unaona skrini yangu vizuri. Idghamu almutajanisani, hiyo ndiyo ya pili. Lakini ya tatu tukasema ni idgham al okay. Tukasema idghamu almutaqaribani. Allah, tayib, okay. Haya, tukasema idgham almutaqaribani, tukasema idgham almutaqaribani. Kwa hiyo tukasema hizi ndiyo aina kuu ama ndio aina zingine tatu za idghamu, ukiachana zile idghamu bi ghunna, idgham bi ghairi ghunna, tukasema hizi pia ni aina za idgham, ambazo aina hizi za idgham pia zinatokea sana katika usomaji wetu wa Qur'ani. Katika usomaji wetu wa Qur'ani aina hizi za idgham zinatokea sana. Sasa kwa kuwa wengi wetu hapa kidogo mambo ya Kiarabu kidogo yametupiga chenga, sasa nimeona nitumie format ama silsila ya Kiingereza ili mambo yawe sawia bin sawa sawa. Sasa idghamul mutamathilani, mwandishi anasema idghamul mutamathilani is when two identical letters, both letters have same makharij and sifat and can be found in one word or two words. Anasema idghamul mutamathilani maana yake ni pale ambapo unapokutana na herufi mbili katika Qur'ani, sawa sawa, eh? Herufi hizo mbili zote hizo herufi mbili ziwe na same makhariji, halafu sio tu makhariji, pamoja na sifati, halafu can be found in one word or two words, inaweza ikapatikana katika neno moja ama maneno mawili. Tutakuja kujua neno moja ama maneno mawili maana yake nini, kwa maana ndo kuna ile kitu tunaita complete merging, both letters pronounced distinctly, both letters pronounced distinctly. Kwa hiyo tutakuja kuzifahamu hapa zote biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa tutasema katika hizi aina za idghamu katika hii idghamu almutamathilani, basically idghamu almutamathilani pia yenyewe ina category. Category ya kwanza ni idghamu almutamathilani saghir, ambayo ni small, ambayo tutakuja kuona hapa sheria yake ipoje. Alafu anasema idghamu almutamathilani kabir, alafu nyingine anasema idghamu almutaqari amin mutamathilani mutlaq. Tayib. Sasa kabla ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu ambaye unafuatilia darasa hili kupitia mtandao wa YouTube ama WhatsApp, kabla hatujakwenda kuitazama idghamul mutamathilani, mifano yake na sheria zake ni namna gani tunaweza tukaifahamu, kwanza tujue nini maana ya makhariji na nini maana ya sifati. Sawa sawa jamani, eh? Yani kabla hatujakwenda kufahamu nini kabla hatujakwenda kufahamu sheria za idgham mutamathilani saghir, sheria za idghamu almutamathilani kabir, sheria za idghamu almutamathilani mutlaq, kabla hatujakwenda kufahamu vitu vyote hivi, tayeb, kabla hatujakwenda kufahamu vitu vyote hivi, ebu tufahamu nini maana ya sifati, halafu pia tufahamu nini maana ya makhariji. Ndugu yangu katika iman, tunaposema kitu makhariji, naomba nisikilize vizuri. Tunaposema kitu makhariji ni sawasawa na kusema an exit of the letters. Tunaposema kitu makharij ni sawasawa na kusema kama exit, yani matokeo, sehemu ambayo unaitoa herufi, sehemu ambayo unaitamka herufi, sehemu ambayo unaitamka herufi. Sawa sawa, eh? Lakini tunaposema kitu sifati ni ile herufi sasa ina sifa gani katika utamkwaji. Kwa hiyo makhariji tunaweza tukasema kwamba ni refers to the point of articulation or the places in the mouth where the letters are pronounced. Understanding makharij help in correct pronunciation. Kwa hiyo makhariji tunasema kwamba ni ile sehemu point pale mahala unapoitamka herufi. Mfano herufi qa unaitamka sehemu gani? Sawa sawa, eh? Herufi kef unaitamka sehemu gani?
Sawa sawa, eh? Herufi mimu unaitamka sehemu gani? Mfano herufi kho, hata kama utakuwa unaifili herufi kho utakuwa unaitamka from the top of the throat, kwa maana juu ya nini? Ya koo. Utakuwa unaitamka kutoka juu ya koo. Kwa maana ukisema kho, maanake sasa kusema kwamba kho tunaitamka juu ya koo, hii ndiyo ile tunayoita makhariji. Kwa hiyo tukisema makhariji tunasema kwamba ni ile sehemu ambayo ama ni ile pointi ambayo zile herufi zote zile za Kiarabu 28 ama 29 zinapotoka, zinapotamkwa. Mfano kama kho inatamkwa juu ya koo, ghain inatamkwa juu ya koo, ha itatamkwa katikati ya koo, lakini ain pia itatamkwa katikati ya koo, lakini hamza na ha itatamkwa katikati, I mean chini ya koo, from the bottom of the throat, chini kabisa ya koo. Lakini pia kuna herufi ambazo zinatamkwa kutoka katika chest, ama kuna herufi ambazo zinatamkwa kutoka katika tongue, herufi zingine zinatamkwa kutoka from the tip of the tongue. Mfano tukisema ta na ta na dal, hizi ni herufi zote ambazo they are pronounced from the tip of the tongue touching the roots of the top two front teeth. Kwa hiyo herufi zinazokuwa zinatamkwa kutoka katika ulimi, kutoka katika meno ya juu ya mbele, herufi zingine zinatamkwa kutoka katika katikati ya kifua, zingine katikati ya koo. Kwa hiyo hii yote tunaita ni makhariji. Lakini sifati ni nini? Tunaposema sifati katika lugha ya kawaida ama rahisi, tunaweza tukasema ni kama characteristics. Tunaweza tukasema kwamba ni kama sifa. Zile herufi za Kiarabu zina sifa gani? Sawa sawa, eh? Zile herufi za Kiarabu zina sifa gani? Kwa hiyo tukisema sifati ni neno la Kiarabu that refers as a characteristics au the attributes, zile sifa za zile herufi. Mfano tukitamka herufi to na tukitamka herufi ta, herufi to ni heavy letter, kwa maana ni miongoni mwa herufi za tafkhim, ni miongoni mwa herufi ambazo mzungumzaji ama yule ambaye anayeisoma anatakiwa aisome mdomo wake ukiwa mzito. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hii tunasema ni sifa. Lakini ta, sawa sawa, ta sifa yake si herufi ya tafkhim. Mfano mwingine qaf na kaf. Qaf ni heavy letter, ni miongoni mwa herufi min hurufu tafkhim, ni herufi miongoni mwa herufi za tafkhim. Lakini kaf ni herufi za slight letters, kwa maana ni herufi laini. Kwa hiyo tukisema sifa ni sifa ya ile herufi ipoje? Je, hiyo herufi ni nzito? Hiyo herufi ni nyepesi? Hiyo herufi ukiwa unaitamka mdomo wako uweke vipi? Herufi ina masharti gani? Kwa maana hapa ndiyo we talking about sifat, tunazungumzia kuhusu sifa. Mfano mfupi tu niwape. Mfano rahisi, unaweza ukawa na watoto wawili, wote baba mmoja mama mmoja. Kwa maana nikizungumzia baba mmoja mama mmoja, mtoto mzazi wake ni makhariji, ambaye huyu mtoto ametoka katika tumbo moja, mama yao ni mmoja, ambaye ni nani? Ni makhariji. Sawa sawa, eh? Lakini wale watoto wakija kuzaliwa watakuwa na sifa tofauti tofauti. Sifa tofauti tofauti tukukusudia vipi? Yawezekana watoto kweli wamezaliwa mapacha, lakini mwingine atakuwa kidogo mweusi, mwingine atakuwa mweupe. Ama wote kama watakuwa mweupe, mmoja kidogo atakuwa mrefu kidogo, mwingine atakuwa mfupi kidogo. Aya, mwingine atakuwa na mkono uliokuwa hivi, mwingine atakuwa na vidole virefu, mwingine atakuwa na vidole vifupi. Hizi ndiyo sifa. Kwa hiyo inawezekana wakawa na makhariji moja, lakini sifa zao tofauti. Turudi sasa katika mutamathilani. Tayib. Kwa hiyo amesema tafsiri ya two identical letters, herufi mbili, both letters have same makharij and sifat. Kwa maana herufi mbili zenye kufanana, hizo herufi mbili zenye kufanana ziwe ni makhariji moja, kwa maana sehemu inayotamkwa iwe ni moja, lakini sifati iwe na sifa moja, kwa maana kwamba sio huyu mweupe yule mweusi, Sio huyu anatamkwa katikati ya koo, huyu anatamkwa juu ya koo. Kama anatamkwa juu ya koo, basi wa kwanza awe anatamkwa juu ya koo na wa pili awe anatamkwa juu ya koo. And then anasema and can be found in one word or two words. Inawezekana ikapatikana katika neno moja ama mawili. Inshallah tutakuja kufahamu kwa uzuri zaidi. Tayib. Sasa twende tukajifunze kutokana na mifano. Hizi mutamathilani ama hii mutamathilani imegawanyika pia, imegawanyika nafikiri kwenye ambao mnatazama kupitia, I mean mnasikiliza kupitia mtandao wa WhatsApp. Nilituma picha last time, lakini kama sijazituma, kama hazipo kwenu, basi nitazituma tena picha ambazo zinaonekana kwenye screen hapa. Kwa hiyo ni nazituma tena hapo ili iwe kwenu rahisi kuweza kufahamu. Kwa hiyo sasa hivi tunajifunza mutamathilaini, mnaweza mkafungua hapo. Aha. Sasa hizi zimegawanyika mara mbili, na hizi sheria saghir, kabir, mutlaq zinalala sehemu zote. Yaani ukihifadhi sheria ya mutamathilani saghir, ukahifadhi sheria pia ya mutaqaribani saghir, itakuwa ni hile hile. Nakusudia nini? Mfano katika mutamathilani saghir, sheria yake anasema, sheria ni hii hapa kwa wale ambao wanatazama kupitia YouTube, lakini kwa nyinyi ambao mnasikiliza kupitia WhatsApp, tazama katika mutamathilani, anasema maelezo, the first letter is a sakin. Yaani herufi ya kwanza katika mutamathilani saghir, herufi ya kwanza iwe na sakin, halafu herufi ya pili iwe na haraka. Hiyo ndo saghir, na saghiri hii utaikuta popote. Tutakuja pia kujifunza katika mutamathilani, mutaqaribani na mutajanisa. Lakini katika kabir pia anasema herufi ya kwanza lazima iwe na haraka na herufi ya pili pia iwe na haraka. It doesn't matter either kasra kasra, dhamma dhamma, fatha fatha. Lakini sheria ya tatu katika mutlaq anasema ili idghamu almutamathilani iwe mutlaq, asema herufi ya kwanza inatakiwa ina haraka na herufi ya pili iwe na sukun. Kwa hiyo manake hii ni vice versa ya hapa kwenye saghir, akaja kuileta kwenye mutlaq. Manake saghir huku tukasema kwamba iwe na haraka alafu hapa iwe sakin, alafu huku amesema haraka sakin ni ya pili. Naam. Sasa ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu unayesikiliza, tuanze sasa mifano, tuanze kuibua mifano tutaweza kufahamu vizuri kupitia mifano. Asema mfano wa idghamu almutamathilani mutlaq, I mean saghir, mfano wa idgham almutamathilani saghir, mfano wa idgham almutamathilani saghir, mfano wake anasema qul la, sawa sawa eh? Mfano wa idghamu almutamathilani saghir anasema qul la, sawa sawa eh? Qul la, qul la. Na ndio maana nikawaambia hii ni idghamu tulisoma mara ya kwanza kule kwamba sifa ya idghamu pia inakuwa na ikhfa, inakuwa na ghunna, si ndio? Tulijifunza kule sifa yake, mara nyingi idghamu pia inabeba ghunna, isipokuwa katika zile herufi mbili ra na lam. Sasa hapa kidogo pia kuna mabadiliko. Hapa hatubebi ghunna yote, hapa tunatazama herufi zenye kufanana, zenye kukaribiana na kama hivyo. Sasa akisema qul la, hii ni idghamu almutamathilani saghir. Kwa hiyo lazima ujue katika kichwa chako, mfano unaposema qul la, qul la, ujue kabisa hiyo ni idghamu almutamathilani, kwa maana zenye kufanana mbili. Yenye kufanana hapa ni ipi? Tazama vizuri picha yangu hapo ambayo natazama kupitia YouTube. Asema herufi ya kwanza kitazama lam ina nini? Ina sakna. Alafu ya pili, ndiyo maana hapa akasema herufi hizi zote mbili zitasoma as a complete margin, kama kundi moja la neno. Qul la, kwa maana lamu ina sukun, huwezi ukasema qul alafu ukatake pause and then unakuja kusoma hii la. Hapana, hitakuwa hivyo. Kwa hiyo utasoma kama sehemu moja ya neno. Hiyo ndiyo idghamu almutaqaribani saghir. Lakini katika upande wa kabir asema ni alkitabi, na sheria yake inasema herufi ya kwanza iwe na haraka na herufi ya pili iwe na haraka. Sasa hapa ndugu zangu katika imani, nafikiri kwenye display ukitazama ama ukitazama katika picha yako huko, hapa inaonyesha, inasema kasra kasra, wameweka kwenye mabano, wameandika kasra kasra, lakini kimsingi unaweza ukaikuta aidha iwe fatha ama dhamma, kitabi, kitabu, ba, kitaba, bi, kitabu, bi, vyovyote, lakini muhimu kwamba herufi ya kwanza iwe na haraka na ya pili iwe na haraka. Lakini katika idghamu ukitaka kujua kwamba hii ni idghamu mutamathilani kabir, maana yake herufi ya kwanza iwe na kasra na ya pili kasra, ya pili dhamma, ya tatu dhamma, ya kwanza dhamma na ya pili dhamma, yani ziwe zinaendana kwa mfumo huo. Kwa hiyo ukisema alkitabi bilhaqi, kwa manake hapa ushatengeneza idghamu almutamathilani, manake hizi herufi mbili zimekutana. Cha kwanza herufi mbili ni hizi ni herufi za lip letters, ambapo ukiwa unaitamka herufi ba na ukiwa unaitamka herufi ba ya pili, zote hizi utazitamka kwa makhariji moja, ambapo makhariji ya ba ndugu yangu ni when the wet part of both lips meet together, ni pale ambapo midomo yako miwili ama lipsi zako mbili zikiwa kidogo zimeloaloa maji ama zimeloaloa mate zinapokuwa zimekutana kwa pamoja. Kwa hiyo hii ndo namna ya makhariji ya ba. Makhariji ya ba, when the wet part of the both lips, sehemu ya midomo yako hii ikiwa imeloana, hii ndo makhariji ya nini? Ya ba. Kwa hiyo tunaposema alkitabi bilhaqi, manake hii ni aina ya idgham. Na aina gani ya idghamu? Ni idghamu almutamathilani, kwa maana zimefanana. Sawa sawa, eh? Ehe. Okay. Haya, tuende katika upande wa pili. Na hapa sheria yake anasema both letters pronounced distinctly. Herufi zote mbili zinasomwa kwa kudhihirishwa, kwa maana zinasomwa dhahiri. Nikisema zinasomwa kwa kudhihirisha hapa, msilete mentality kwamba idhari, zile herufi za idhari zikawa tena na ziingie hapa. Mbona ustadhi umetuambia zisomwe distinctly kwa kudhihirishwa, mbona hatuone herufi za idhar? No, distinctly inayoizungumzia hapa ni kuzisoma openly. Hutakiwi kuisoma sentensi ya kwanza ukaiunganisha na ya pili, kwa maana kwamba uisome ba ya kwanza isikike peke yake na ya pili ba isikike peke yake. Allah. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya, asema ya tatu ambayo ni idghamu al-mutlaq, asema herufi ya kwanza inatakiwa iwe na haraka na herufi ya pili inatakiwa iwe na sakin. Halafu anasema zote hizi herufi mbili, both letters pronounced distinctly, herufi zote mbili zinatamkwa kwa kufanyiwa idhari, kwa maana kwa kudhihirishwa, yani ukisema qaqi. Kwa hiyo mfano hapa tutasoma shaqaqina, shaqaqina. Tayib, kwa tutasema shaqaqina, hatutasema shaqna shaqna, kwamba tukaificha herufi ya kwanza herufi ya pili tukaidhihirisha, no. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutazisoma kama sehemu moja ama kama neno moja la sentensi. Ukhti yetu ambao umeingia sasa hivi, please zima mic yako please. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hapa ndiyo mwisho wa idghamul mutamathilani. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba idghamul mutamathilani keyword yake kuweza kuifahamu ni pale ambapo herufi mbili ziwe na makhariji moja na sifa moja zikutane pamoja. Sasa katika kukutana, inaweza herufi ya kwanza ikakutana ikawa na sakni, ya pili ikawa na haraka. Katika kukutana herufi ya kwanza ikawa na haraka na ya pili ikawa na haraka. Katika kukutana herufi ya kwanza ikawa na fatha, herufi ya pili ikawa na sukun. Yote hiyo inakuwa ni mutamathilani, lakini your keyword inatakiwa iwe ni kwamba both makhariji both sifat, same makhariji same sifat. Hii ndiyo inaitwa idghamul mutamathilani. Nini maana ya mutamathilani? Inatokana na neno mithli, mfanano, zenye kufanana. Basi hiyo ndiyo idghamu el mutamathilani.
Kabla sijaelekea katika aina nyingine ya pili, naomba kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye swali aweze kuuliza swali lake kabla sijaelekea katika ukurasa wa pili katika sehemu nyingine ya aina ya idgham. Bila shaka papo salama, mmoja awashe mic aseme kwa niaba ya wengine kwamba hakuna matata, hakuna mashaka, papo sawa sawa kabisa. Mmoja awashe mic aweze kuuliza swali lake.
Ustadhi, na swali.
Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibu sana.
Na mimi na swali kwenye hiyo idghamu mutamathilani.
Alright.
Umetuambia kwamba zinafanana kwa sifa na makharij.
Ndio.
Sasa kama mimu na mimu vikikutana zinafanana sifa na makharij, hiyo sio mutamathilani?
Rudia tena tafadhali swali lako.
Mimu na mimu zikikutana, tumetuambia zinafanana kwenye makhariju na sifa. Na mimu na mimu makhariju ni moja na sifa ni moja. Je, hapo vipi?
Yes.
Ndo swali langu
Hakuna shida.
lipo hapo.
Yeah, hakuna shida. Mim na mimu, ba na ba, dali na dali, yani ziwe zinafanana. Kama kafu iendane na kafu, kama jimu iendane na jimu, dali iendane na dali, jimu iendane na jimu, alifu iendane na alifu, wau iendane na wau. Yani herufi ikianza ya kwanza ya pili pia ifuatane hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Okay. Nafikiri kwa swali hilo linatupeleka mbele sasa kuona kwamba tumeelewana vizuri. Sawa sawa, eh? Haya, na washukuru.
Haya.
Naomba sasa tugeuze kalamu zetu. Tuende katika aina nyingine ya idghamu, na idghamu ambayo tunakwenda kuigusa sasa hivi ni el-idghamu. Twende tukaitazame idghamu. Come on. What is this? Okay, na seti mitambo yangu vizuri hapa. Idghamu almutaqaribani. Idghamu almutaqaribani. Idghamu almutaqaribani. Sasa ndugu zangu katika imani, hapa kidogo tunakwenda kugeuza kalamu. Tunakwenda kugeuza kalamu kuigeuzia upande wa pili. Tumetazama idghamu almutamathilani. Na tukasema kwamba ni zile herufi mbili ambazo zinafanana sifa pamoja na makharij. Sasa hapa tunakwenda kujifunza nyingine, mutaqaribani. Mutaqaribani ni nini? Anasema is when two close letters, both letters close in either makhariji au sifati. Ni pale ambapo herufi mbili zikakutana kwa pamoja, ambazo hizo herufi mbili asema two close letters, herufi mbili ambazo zimekaribiana, hizo herufi mbili zimekaribiana katika makhariji na sifati, katika makhariji na sifati. Hizo herufi mbili zimekutana ama zimekaribiana katika makhariji au sifati. Please dada mwenye namba 45, 46, tafadhali washa maiki yako au nitakutoa darasani. Please zima maiki yako, samahani, zima maiki yako ama nitakuremove katika darasa. Sasa sema mutaqaribani. Nini maana ya mutaqaribani? Inatokana na neno qaribun, karibu. Neno karibu, yani mtu akisema karibu, neno karibu, karibu, karibu si ni kitu ambacho hawakai pamoja, lakini wanakaribiana.
Sasa anasema ni pale herufi mbili zinapokaribiana. Kukaribiana huku aidha inaweza ikawa katika makhariji au kukaribiana huku kunaweza kukawa katika sifati. Hapa kama hujanisikiliza vizuri, unaweza ukachanganya vitu alafu ukaja kusema ustadhi hajafahamika vizuri kabisa. Naomba nisikilize vizuri tena vizuri hasa. Mutaqaribani, idghamu lmutaqaribani ni kwamba ni pale herufi mbili zenye ukaribu, aidha ukaribu huo wa makhariji ama sifati. Bila shaka nimeelezea maana ya makhariji na sifati. Sasa herufi hizi zinaweza zikawa zimegawanyika katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza, herufi inaweza ikawa lam na ra, sawa sawa, eh? Herufi ya pili inawezekana ikawa qaf na kaf, eh? Alafu tutakuja kuzidadavua hivi, tutakuja kwa pamoja tutakuja kuzidiskasi kwamba hizi zina ukaribu wa nini. Lakini inawezekana idghamu nun sakin na tanwin, lakini inawezekana ukawa ukaribu huo katika zile herufi 14 za herufi za Shams letters, miongoni mwa zile herufi 14 za Shams letters. Inshallah, kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, I think inshallah nitawaelezea nini maana ya Shams letters. Sasa mfano tukawa na kundi la herufi ambazo kundi hili zinakaribiana aidha katika makhariji ama katika sifa za zile herufi. Mfano lam na ra. The letter lam and ra come together. Mfano lam na ra zikakutana kwa pamoja. Tunajua lam na ra ni tofauti katika sifa, si ndio? Lakini makhariji inatoka sehemu moja, na si kwamba zinatoka sehemu moja sehemu moja exactly sehemu moja, zina ukaribu wa makhariji, si ndio? Ndio maana hapa mwandishi akatuambia in either makhariji au sifati, aidha katika makhariji ama sifati. Kwa hiyo tukakutana lam na ra, tukianza kuidadavua makhariji ya lam na ra, kimsingi kama zinakaribiana, si inaeleweka vizuri eh? Kimsingi kama zinakaribiana, hata ukiwa unazitamka ra na ukiwa unaitamka lam, zote hizi ni tunasema kwamba ni tongue letters, kwa maana zinatamkwa na ulimi. Na kusudia mfano makhariji ya lam, nisema kwamba the side of the tongue touch the gums of the molars from one side to the other, kwa maana kwamba makhariji ya lam ni kwamba inashika zile fizi za juu, lakini makhariji ya ra, the tip of the tongue touch the roots of the top four front teeth, kwa maana kwamba inashika ile mizizi ya meno ya mbele. Kwa maana yake ukiitamka ra na ukaitamka lam, maana yake unaitamka katika ukaribu wa makhariji, na wewe hata ukiitamka unaweza ukaitamka kwa mfumo huo huo lam ra. Lakini sasa utofauti wake ni kwamba makhariji yao ni tofauti, kwa maana sifa yao, I mean sifa yao ni tofauti, sifa ya lam na ra ni tofauti. Utofauti wake ni upi? Lam ni herufi slight letters, kwa maana zile herufi za kawaida tu, lakini ra ni miongoni mwa herufi za tafkhim, na tuliona sheria zake kwamba muda gani ra tunaisoma ikiwa ni kama heavy letter, lakini pia muda gani ra tunaisoma kama empty letters. Nafikiri hii nilishaweza kuelezea sana tena sana sana tena sana, si kidogo, nilishaelezea sana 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 kwamba bwana, sheria ya ra inapokuwa hivi inatakiwa isomwe hivi. Ra ikisha kuwa na fatha inatakiwa isomwe kama heavy letter. Lakini pia ra hiyo hiyo inapokuwa na dhamma inatakiwa isomwe as a heavy letter. Kwa hiyo tulishaelezea sana sana sana. Alright. Kwa hiyo katika kuisoma hiyo lam na ra ambazo zenye ukaribu wa makhariji na sio sifat, tunasema mfano wa qur rabbi, kwa maana kwamba katika kuisoma hii tutaisoma as a distinctly, kwa maana kwamba tutaisoma nasemaje hapa, Anasema tutaisoma kama kwa utofauti, tutaisoma kwa utofauti I mean, tutaisoma as a complete merging, tutaisoma kama neno moja la sentensi, waqur rabbi. Complete merging ni kwamba unaisoma herufi ya pili na unaiacha herufi ya kwanza. Kwa hiyo utasema waqur rabbi, waqur rabbi na sio waqul rabbi. Mfano ukakutana na herufi nyingine qaf na kaf, qaf na kaf, ambapo qaf ukiitazama na kaf zina ukaribu wa makhariji, lakini sifa zake ni tofauti. Mfano qaf ni miongoni mwa herufi za tafkhim kama tunafahamu vizuri, miongoni mwa zile herufi saba za tafkhim ambayo ni kha, sad, dhad, ghain, ta, qaf na dha. Sad, I mean qaf ni miongoni mwa herufi za tafkhim, lakini sasa kaf ni miongoni mwa slight letters, ni zile herufi laini nyepesi. Hizi zimekutana, ukaribu wake ni makhariji, sifa zao ni tofauti. Kwa hiyo makhariji ya qo ni kwamba utakuwa kidogo unaitamka kwa qo, utakuwa unaitamka kidogo nyuma, sawa sawa, eh? The back portion of the tongue touches the palate. Qo utakuwa unaitamka kidogo nyuma kidogo ya hii nini ya koromelo, sijui utaita koromelo qo, si ndio? Eh? Lakini ukiitamka kaf, the back portion of the tongue touch the palate a little bit in front of the makharij of qaf, kwa maana kwamba ukiwa unaitamka qaf na kaf, kaf ndogo utapanda juu kidogo kama unakuja kupata fizi, lakini qaf kubwa utaitamka kwa nyuma kidogo na karibia koromeo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hii imekutana katika makhariji na sio sifa. Kwa hiyo tukisema alam nakhluqukum, hapa je, sheria yake tunatakiwa tuisome herufi ya kwanza ama ya pili? Sheria yake inatuambia kwamba unatakiwa uweze kuisoma herufi ya pili. Sheria yake inasema unatakiwa uweze kuisoma herufi ya pili, sawa sawa, eh? And why herufi ya pili? Kwa sababu herufi ya kwanza itakuwa haina kazi, itakayokwenda kutamkwa ni herufi ya pili. Kwa hiyo alam nakhluqukum, sio alam nakhluqukum. Inawezekana leo ukajiuliza swali kwamba kafu ni miongoni mwa herufi za tunahitaji, ni miongoni mwa herufi za qalqala kubra, kwa maana kwamba ni miongoni mwa herufi za qalqala kubwa. Sasa tunapoikuta katika Qur'ani, kwa nini tusiisome hii na tunaambiwa sheria hapo tunatakiwa tuitamke tena kafu ya pili ambayo ni slight letter, ila hali kafu ina sukuni na miongoni mwa herufi za qalqala na miongoni pia mwa herufi za heavy letter ama ni miongoni mwa herufi za tafkhim. Kwa nini hatuitamki na tunaijump? Tunakwambia kwamba hii ndiyo sheria na ndiyo maana tunaambiwa tusome tajwidi. Elimu haina mwisho. Inawezekana wewe umesoma kitabu chako cha tajwidi, hatua ya kwanza kidogo pale ukastop, ukaenda ukasoma soma qalqala letters, haya unakuja kukutana na mzio kama hapo alam nakhluqukum, ukaja kutusomea alam nakhluqukum, tutakwambia hapana, umekosea kitajwidi, umekosea. Why umekosea? Kwa sababu sifa ya mutaqaribani mara nyingi huwa ina jump herufi ya kwanza unakwenda kuitamka herufi ya pili, yani hiyo ndiyo sifa ya mutaqaribani. Kwa hiyo alam nakhluqukum min ma'in mahin. Kwa hiyo alam nakhluqukum min ma'in mahin. Kwa hiyo hii ndiyo sheria na utaratibu wa kuisoma herufi ya mutaqariban. Haya, herufi nyingine anasema, kundi lingine anasema mwandishi, anasema idghamu nunu sakin and tanwin, katika zile when any of the letters of idgham except nun, zote zile katika herufi za idgham. Tunajua herufi za idgham zipo sita, ambapo zenyewe pia zimegawanyika mara mbili, lakini sisi hatutaki kuzungumzia mgawanyo leo. Zile herufi za idgham, right, zile zile herufi za idgham isipokuwa nuni tu zikaja pamoja zikakutana, na si lazima zikutane zote kwa pamoja kwamba yarmalun basi zikutane zote. Mfano Imekuja nuni sakin, halafu mbele yake ikafuatiwa na miongoni mwa herufi za idgham. Kwa hiyo hapo pia tutakuwa tunaleta hukumu nyingine, tutasema ni idghamul mutaqaribani pia hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo inasomoka vipi? Mfano, akatoa mfano man ya'mal, man ya'mal, man. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu nuni sakin na makhariji ya ya zinakaribiana. Maya, sio, unanielewa hiyo? Ukisoma nuni sakin na ukisoma ya zinakaribiana. Ukisoma nuni sakin ukaisoma na ra zinakaribiana katika makhariji. Sawa sawa, eh? Ukisoma nuni sakin ukaisoma na mim mamma zinakaribiana katika makhariji. Ukaisoma nuni sakin ama herufi yote na tanwin ukaja kuisoma na lam malla zinakaribiana. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema hii ni idghamul mutaqaribani, lakini katika upande wa idghamu nunu sakinatu wa tanwin. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka sawa sawa kabisa. Haya, kundi lingine la herufi yasema ni miongoni mwa herufi za Shams letters. Kundi lingine la herufi ni zile herufi za Shams letters, zile herufi za sun letters, kwa maana zile herufi za jua. Tunajua katika zile herufi 28 za Kiarabu zimegawanyika pia 14 zipo ambazo ni kamaria na 14 zipo ambazo ni shamsia. 14 kamaria na 14 eshamsia. Sawa sawa jamani, eh? Sasa ngoja niwatumie kwa wale ambao wanatazama, I mean wanafuatilia darasa hili kupitia mtandao wa WhatsApp. Na watumia katika grupu hapo jamani, eh? Aha. Herufi za shamsia ni mfano ta, tha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dhad, ta, dha, lam, nun. Hizi ni herufi za shamsia, kwa maana kwamba ni herufi za jua, hazikubali sakin. Hizi herufi unapoitamka, inapoanza alif lam, alif na lam, alafu mbele yake ikafuatiwa na moja katika hizi herufi, hazikubali hizi herufi, hazikubali sukuni. Lakini herufi ya qamaria, huruful qamaria, hizi zenyewe zinakubali sakna. Mfano alifu, ba, jim, ha, kho, ain, ghain, fa, qaf, kaf, mim, ha, waw, ya. Naeleweka vizuri, eh? Kwa hiyo hizi herufi zote hizi hizi herufi zote hizi ni miongoni mwa herufi ambazo zinakubali nini tunasema sakna. Mfano ikaanza alifu na lam, halafu ikafuatiwa hii, sawa, eh? Herufi hiyo ujue lazima itakuwa na sakna. Mfano walqamari idha wal, si imeanza kwenye wau, imefuatiwa na alifu na lam, si ndio? Halafu imekuja herufi ya kamaria ambayo ni qaf. Umeona hiyo lamu inavyokubali kafu, eh? Kwa hiyo amini inavyokubali sakna. Kwa hiyo maanake tukisema herufi za shamsia ni zipi na herufi za kamaria ni zipi? Herufi za shamsia ni pale ambapo herufi sawa sawa, eh? Inapokuja alif na lam halafu ikafuatiwa hii herufi, basi hiyo alif na lam haikubali, kwa maana haiwi na sakna. Lakini herufi za kamaria ni zipi? Ni pale ambapo imekuja alif na lam halafu ikaja moja katika herufi ya kamaria, ujue alif na lam itakubali sakin. Narudia tena, ni namna gani utaijua herufi za shamsia? Ni pale ambapo herufi za shamsia, sawa sawa, eh? Shamsia moja katika herufi, kwa maana ikaanza alif na lam, endapo alif na lam ikaanza Halafu ikafuatiwa moja katika herufi za shamsia, basi alif na lam huwa inakuwa na huwa haina shadda, kwa maana hii herufi ya shamsia lazima iwe na shadda, kwa maana hii alif na lamu huwa haina sukuni, na herufi ya kamaria, I mean herufi ya shamsia lazima iwe na shadda. Lakini herufi ya kamaria ni vipi? Herufi ya kamaria inapokuja alif na lam halafu ikafuatia hii herufi ya shamsia, basi ujue alif na lam itakuwa na sukuni. Twende katika mfano. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa kidogo naomba nifungue ili tuweze pia kuelezeana vizuri katika mtandao kule ya kijamii nikizungumzia YouTube. Naomba nifungue pia juzuu yangu hapa ili nikuelezee sasa herufi ya shamsia ni ipi na inakuwa vipi, lakini pia herufi ya kamaria inakuwa je. Naomba ambatana na mimi, nafungua Qur'ani yangu hapa, ngoja niitafute Suratul Laili. Wacha niitafute suratu hapa, tungeipata ile Suratul Laili ndio ingekuwa vizuri. Mfano tu, mfano rahisi tu ni kwenye, wacha nitafute hii basi, wacha nitafute kupitia hapa. Dakika moja jamani, najua somo hili mtaenda kulifuatilia pia kupitia YouTube channel, kwa hiyo lazima niweze kuwafafanulia vizuri. Haya, wacha nije hapa kwenye box. Aha. Haya, alafu nifungue Qur'ani yangu ili niwafafanulie vizuri. Where's amma okay, this one. Wacha nifungue hii. Wacha nifungue hii. Wacha nifungue hii. Ya, wacha nifungue hii. Jamani, hili somo nimelirudia. Yaani baadaye nitakapokuja kutoa zoezi usiwe tena na gagaziko, malalamiko, maelezo kibao. Sitohitaji. Yaani nitahitaji nikija kutoa zoezi biaunillahi subhanahu wa ta'ala, basi mambo yawe mazuri. Na kwa nini tunafanya hivi? Basically ni kwamba ili watu waweze kuisoma Qur'ani vizuri. Ehe. Ya, wacha nifungue dokumenti yangu kidogo, inachukua muda hapa. Anyway, ili watu waweze kuisoma Qur'ani kwa uzuri. Unajua leo unapokuwa unaisoma Qur'ani vizuri, inakusaidia pia kujua hukumu mbalimbali, kujua hapa kimekusudiwa nini. Lakini unapolisoma na kulifahamu vizuri kabisa somo la tajwid, unaposoma somo la tajwidi ukalielewa vizuri kwa uzuri wake haswa, basi ujue kwamba wewe unakwenda kuwa mwalimu mzuri katika safari yako ya usomaji wa Qur'ani. Unakwenda kuwa mwalimu mzuri katika safari yako ya usomaji wa Qur'ani. Sasa mfano, hebu tufungue Suratu Shamsi kwa wewe ambaye unatazama kupitia YouTube. Hebu ngoja tutazame Suratu Shamsi, na wewe ambaye unasikiliza kupitia mtandao wa WhatsApp, hebu fungua Suratu Shams. Hapa nataka nielezee tu a little bit, maelezo machache kuhusu hizi herufi za kamaria, lakini kadhalika pamoja na herufi hizi za ashamsia. Ngoja kidogo ni place kompyuta yangu kwenye chaji hapa ili isije ikazima chaji, eh? Alright. Haya, naomba utazame vizuri mfano huu ambao nakwenda usikilize vizuri mfano ambao nakwenda kutoa. Haya, Acha nitafute suratul Allahu Akbar. Kompyuta imekuwa na material mengi mpaka inastaki. Tayib. Acha tunaipata sasa hivi. Haya, watini, wadhuha. Haya, twende tukatazame tukisema herufi za kama, kwa maana tukisema shamsia tunakusudia nini na tukisema kamaria tunakusudia nini, na hii inakujaje katika idghamul mutaqaribani. Mfano, herufi ya kamaria unaitambua vipi? Na hili nawapa ni kama somo la ziada eh? Herufi ya kamaria unaitambuaje? Herufi ya kamaria tumesema herufi zake ni ta, tha, da, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dha, ta, dha, lam na nun. Mfano tukisoma wal, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta. Mfano tukisoma hivi, sawa eh? Tukisoma hivi na tukaishia hapa. Acha tui. Mfano tukisema idha shamsu, I mean wal-laili idha yaghsha. Sawa eh? Wal-laili idha yaghsha. Tuje hapa. Wan-nahari. Tuanzie hapa, mfano wetu ndio utakuwa mwepesi zaidi. Tuanzie kwenye wan-nahari. Tuanzie kwenye wan-nahari. Tukianzia kwenye wan-nahari tutakuwa tumeelewa vizuri. Wan-nahari ukiitazama, tuachane na wau, tuanzie kwenye alif na lam, kwa sababu sheria inatuambia endapo alif na lam halafu mbele yake ikafuatiwa na miongoni mwa herufi za shamsia, basi hiyo herufi ya shamsia itakuwa na shadda na alif na lam haitotamkwa kwa aina yoyote ya utamkwaji. Kwa hiyo tukiitazama alifu hii hapa na lamu hii hapa, kama wewe uko pia unaangalia vizuri kwenye Qur'ani yako, alifu hii hapa, achana na wau hii, alifu hii hapa, focus yetu iwe kwenye alif, halafu na lamu hii hapa, mbele yake kukawa na miongoni mwa herufi ya kamari ya shamsia ambayo ni nuni, basi hiyo nuni itasomwa kwa shadda, halafu wau na alif na lam hazitasomwa. Kwa hiyo hapa nataka kwanza niwapitishe mujue kwamba kamaria na shamsia ni zinakuwa vipi. Mfano mwingine ni wama khalaqa dhakara, wama khalaqa dhakara wal untha, wama khalaqa dhakara wal untha, wama khalaqa dhakara wal untha. Ukiangalia vizuri hii alif na lam, alif na lam, halafu mbele yake imefuatiwa miongoni mwa herufi za kamaria. Herufi ya kamaria ni ipi? Ni dhali. Kwa hiyo dhali itakuwa na shadda. Yaani hii ndiyo sheria. Dhali itakuwa na shadda, alafu alif na lamu hazitotamkwa. Kwa hiyo manake sasa, haya turudi huku katika tunaita nini? Kamaria. Sawa eh? Herufi za kamaria tunaijua vipi kwamba hii ni kamaria? Tukasema sheria yake endapo unapoikuta alif na lam alafu mbele yake kuna herufi ya kamaria, basi alif na lamu zitatamkwa kwa sakna. Sawa eh? Mfano hapa wal qamari, ukitazama qaf ni miongoni mwa herufi za kamaria, miongoni mwa zile 14 herufi za kamaria. Kwa hiyo wal qamari, kwa nini tunasema hapa wal qamari na hatusemi waqamari? Na hata siku moja hutoweza kukuta alif na lamu alafu mbele yake imefuatia herufi ya kamaria alafu lamu ikawa na shadda. Haiwi hivyo. Kwa hiyo wal qamari, qaf, sawa eh? Qaf ni herufi ya kamaria, ndio maana lamu inatamkwa kama nini? Kama sukuni. Sasa turudi katika mifano yetu, katika somo letu hapa mutaqaribani, ndio anatuambia endapo herufi za zile 14 zikaanza amini zikafuatia baada ya kupatikana kwa alif na lam, basi hiyo tutaita ni idghamu limutaqariban. Ndo mfano Washamsi, washamsi, washamsi. Kwa hiyo shika hii idghamu almutaqaribani. Kwa nini? Kwa sababu alifu na lamu imefuatiwa na herufi ya kamaria, kwa hiyo lazima ujue hivyo. Sehemu nyingine tunayokwenda nayo biaunillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuokoa muda, twende tukatazame aina nyingine ambayo ni idghamul mutajanisani. Idghamul mutajanisani maana yake ni nini? Asema mutajanisani similar letters, both letters have same makharij but different sifat in either the same word or separate words. Hapa anasema ni herufi mbili zenye kufanana, herufi mbili zenye kufanana. Kufanana kwa aina gani? Hizo herufi mbili ziwe na same makhariji, lakini sifa ni tofauti. Yaani ziwe na makhariji iliyokuwa moja, lakini sifa zao ni tofauti. Lakini katika idghamu almutaqaribani tukasema hizi zinatakiwa ziwe zimekaribiana, halafu hapa tunasema ziwe zimefanana, mutajanisani, ziwe zenye kufanana. Sinaeleweka hapo? Kwa hiyo mutajanisani hapa ziwe herufi mbili zenye kufanana ama ziwe zenye makhariji moja lakini sifa tofauti. Kwa maana makhariji katika kutamka zina sound moja lakini sifa zake ziwe tofauti. Lakini mutaqaribani hapa tukasoma tukasema mutaqaribani hizo herufi mbili ziwe na ukaribu, ukaribu wa nini? Aidha makhariji ama sifati. Lakini hapa bwana mkubwa huyu mutajanisani anatuambia hizo herufi mbili ziwe na same makhariji lakini sifa ziwe tofauti. Kwa hiyo ndo akatuambia hapa, akatuambia occur with a group, three group of letters. Sawa, inatokea katika makundi matatu. Mfano dha, dha na tha. Dha, dha, tha. Ukitazama makhariji ya dha, makhariji ya dha, makhariji ya tha ni same makhariji. Ta, dal na ta. Ukitazama makhariji ya ta, ukitazama makhariji ya dal na ukitazama makhariji ya ta zinafanana, lakini sifa zake ni tofauti. Makhariji ya mim na ba, mim inafanana na ba, ma, ba, ba, ma ni sawa sawa makhariji yake. Kwa hiyo hii hapa ndo somo rahisi sana katika miongoni mwa masomo haya. Anasema twende katika mifano moja kwa moja katika idghamu tajanisani kabir amin saghir. Anasema herufi ya kwanza iwe na sakini, ya pili iwe na haraka kama kule tu, ambapo zenyewe pia zitakuwa zinasomwa as a complete merging, ambapo complete merging anasema tafsiri yake ni kwamba kama sehemu moja ya neno. Haya, irkab maana, umeona kizaazaa hicho? Sema kizaazaa. Mfano irkab maana, complete merging, hiyo inatakiwa uisome, uiskip hii hapa ya kwanza na uje uisome ya pili. Kwa hiyo hapa utasema irkab maana, not irkabe maana. Usiseme irkabe maana, usiseme hivyo. Kwa hiyo utasema irkab, irkab maana, utakuja kuitaja mim na usitaje ba. Qad tabayyana, dali unatakiwa uweze kuiskip. Qad tabayyana unaitamka ta, na ndiyo maana ta imepata shadda kwa sababu ya dali inasema makhariji na ta sawa sawa, eh? Imekuja kukutana, ndiyo maana kwa kuwa sakin dali ina sakin na ta ina fatha ama ina haraka, ndiyo maana dali I mean ta imekuja kupata shadda. Idh dhalamu, makhariji ya dhali na dha ni same, kwa hiyo idh dhalamu. Asema wengine mutajanisani kabir, mfano wake anasema fasalihatu tuba. Kwa hiyo fasalihatu tuba, anasema the first letter has a haraka na second letter has a haraka. Sawa, hapa herufi ya kwanza iwe na haraka na haraka haijalishi, ingawa hapa ameandika kasra kasra, amejifunga wenyewe. Herufi ya kwanza iwe na haraka ambayo ni ta, na herufi ya pili iwe na Na ta iwe na haraka ambayo ni dhamma, sawa eh? Kwa hiyo fasalihatu tuba, na katika kuzisoma utazisoma as distinctly, kwa kuzidhihirisha, kwa maana huwezi ukazisoma as a complete margin, kwa maana ukaiskip herufi ya kwanza ukaenda kusoma ya pili. Fasalihatu tuba. Na katika kusoma hapa unatakiwa uweze kuzingatia jambo moja. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uzingatie ni kwamba ujue kabisa kwamba hiki ninachokisoma herufi ya kwanza ni slight letter na ya pili ni miongoni mwa herufi za tafkhim. Sawa eh? Kwa hiyo fasalihatu tu. Kwa hiyo uonyeshe utofauti wa sifati, ingawa makhariji ni moja, lakini utofauti wa sifati. Sifa ya ta na sifa ya ta ni tofauti. Ta ni heavy letter, kwa hiyo lazima unapokuwa unaipronounce mdomo wako uwe full. Fasalihatu tuba. Kwa hiyo ndiyo idghamu almutajanisani. Allah. Idghamu almutajanisan mutlaqa, anasema afatatmauna, afatatmauna. Kwa hiyo herufi ya kwanza ina haraka, ya pili, lakini uzingatie tu, je, hizo zinafanana katika makhariji, different sifati? Kwa hiyo ukitazama ta makhariji yake na ta ni sawa sawa, lakini makhariji sifa zao ni tofauti. Afatatu mauna. Kwa hiyo ta sifa yake ni herufi ya tafkhim, ta ni herufi ya kawaida, sawa eh? Kwa hiyo katika kusoma pia lazima ujue ta haina tu sifa ya tafkhim, lakini pia ina sifa ya qalqala letter. Ni miongoni mwa herufi zile herufi za qalqala, na kama sikosei ni kama sita: kutubu jadda, qaf, ta, ba, jim and dal, kama tano hivi. Kwa hiyo afatato mauna. Kwa hiyo hapa unapokuwa unaitamka ta lazima ulete sifa mbili. Kwanza, cha kwanza ulete makhariji heavy letter ambayo ni tafkhim, lakini pia cha pili ulete makharij, I mean, ulete sifa ya qalqala ambayo ni qalqala kubra. Afatato, afatato mauna, afatato mauna. Kwa hiyo katika usomaji lazima uweze kuzingatia haya yote, na biaunillahi subhanahu wa ta'ala, nafikiri mtakuwa mmenielewa na kunifahamu vizuri. Kama utakuwa na swali kwa nyinyi ambao mnanifuatilia ama tupo darasani kupitia Facebook, I mean WhatsApp, mtauliza maswali kwa njia ya sauti, lakini kwa wewe ambaye unafuatilia kupitia YouTube sasa hivi, basi uliza swali lako kwa kuandika kwenye comment section. Inshallah tukipata time tutakuja kujibu. Sasa naomba nitoe fursa inshallah ya kuuliza maswali sehemu yoyote kama hujaelewa katika hizi aina za idghamu almutamathilani, mutaqaribani na mutajanisani. Ninakaribisha maswali yoyote yale kutokana na hili somo la leo tulilojifunza. Karibuni sana, karibuni sana kama kutakuwa na swali. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Mwalimu, katika okay, shukrani. Katika hiyo mutajanisani hapo kwa haraka lazima zote ziwe kama kasra kasra, kama dhoma kama dhoma dhoma hivyo, ama inaweza kuwa kasra na fatha pia?
Ndio. Haya, yeye amesema tafsiri ya mutajanisani, amesema tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya mutajanisani ni kwamba herufi mbili zenye kufanana na kufanana huko ni kuwe kwenye kufanana makhariji, sawa? Kwa si lazima iwe fatha fatha, kasra kasra, dhamma dhamma, fatha fatha, kasra kasra, hiyo tunasema ni mutamathilani. Lakini kwamba hapa zifanane, lakini si kufanana kule moja kwa moja kwamba dali dali, kufanana kwake kuwe katika makhariji. Ndo mfano hapa kati ya kutoa mfano makhariji ya ta na makhariji ya to, sawa eh? Makhariji ya ta na makhariji ya to ni yapo sawa. Ukiitamka twa na ukiitamka ta yapo sawa, lakini utofauti wake upo ni nini?
Ni kwamba katika sifa twa utaitamka kwa uzito na ta utaitamka kwa wepesi. Makhariji ya dali na makhariji ya ta yanafanana. Dali na ta inatoka katika makhariji moja, kwa maana katika geti moja la utokaji, lakini sifa zake zipo tofauti. Dali inavyoonekana inaonekana hivi na ta inaonekana hivi. Inavyoandikwa dali shepu yake ni tofauti na inavyoandikwa ta. Kwa hiyo hii ndiyo mutajanisani. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tafsiri ya mutajanisani, sawa sawa, eh? Tafsiri ya mutajanisani ni kwamba herufi mbili zenye kufanana, sawa sawa, eh? Similar, zenye kufanana, lakini kufanana kwake huko kuwe katika makhariji, lakini sifa lazima ziwe tofauti. Na ndio maana narudia tena kusema ukitazama makhariji ya ta na makhariji ya ta, sawa sawa, eh? Makhariji ya ta na makhariji ya ta ni tofauti. Mfano hapa wewe ambao unatazama kupitia YouTube ama pia na wewe kama utafuatilia somo hili tena kwa YouTube, tazama katika makhariji ya dha, ama pia hata katika hiyo picha unaweza ukafungua. Angalia amesema occurs, kwa hiyo unatakiwa pia uweze kuhifadhi hizi. Occurs with three groups of letters. Kwa hiyo lazima uhifadhi hizi herufi. Sawa sawa, eh? Katika mutajanisani, dada Maimuna na maukhti wengine mnaofuatilia, katika mutajanisani lazima, sawa sawa, eh? Uhifadhi, ujue na uelewe kwamba herufi za mutajanisani zipo special. Yaani huwezi ukasema leo makhariji ya jim na makhariji ya mim yapo sawa. Hapana, zipo herufi special. Mfano dha, dha, tha, hizo ndo zinatoka katika makhariji moja. Ta, dali na ta, hizo ndo zinatoka katika makhariji moja. Mim na ba, hizo ndo zinatoka katika makhariji moja. Lakini leo uweze ukaniambia ra sijui na qaf, a hapana, huko utakuwa unaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo hifadhi hapa sentence waliposema occurs with three groups of letters, inatoka katika makundi matatu ya herufi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo dha, dha na tha kundi la kwanza, ta, dali na ta kundi la pili. Kwa hiyo maana yake hao wawe wanamechiana, hawa wawe wanafanana. Mim na ba kundi la tatu. Kwa hiyo usiongeze kundi lingine hapo. Kwa hiyo kundi la kwanza dha iendane na dhali iendane na tha. Kwa hiyo kama tha akianza basi afate dhali, ama kama tha akianza afate dha, ama kama dha akianza basi afate dha. Sawa sawa, eh? Kama twa ataanza basi aendane na dali, na kama dali atafuata basi aendane na ta. Lakini kama ta akianza basi aendane aidha na twa, ama kama dali ataanza basi aendane na ta. Kama mimu akifuata basi aanze na ba, aendane na ba. Kama ba akifuata aanze na mimu. Kwa hiyo haya makundi ndiyo yapo special. Kwa hiyo ni vyema sasa ukaweza kuhifadhi makundi haya. Ndio maana wakasema yanatokea katika makundi matatu. Herufi zipo ngapi hizi? Zipo 8 hizi. Hizi hapa 1 2 3 4 5 6 7 8. Herufi zipo 8. Kwa hiyo dha, dha, tha, to, dal, ta, mim na ba. Kwa hiyo ukazikuta hizi aidha katika herufi ya kwanza ikawa na sakna, ya pili ikawa na haraka, ama haraka fatha au fatha fatha. Mfano ndo hapa anasema irkam maana. Kwa hiyo maana yake ba imeendana na nani? Na ba na mim. Huyu hapa mim na ba. Mfano mwingine akatoa qad tabayyana, manake dali imeendana na nani? Na ta, ambaye ndo huyu hapa. Mfano mwingine akautoa akasema idhalamu, manake dhali imeendana na dha, ndo huyu hapa. Kwa hiyo hao wasipishane. Kwa hiyo ni vyema katika mutajani sana ukahifadhi haya makundi ya herufi. Na mwingine mwenye swali, sijui kama dada Maimuna nimekujibu vizuri.
Ana basi, kwa hiyo haina shida kama chini, kama herufi ya kwanza iko na fatha, nyingine inaweza kuwa na kasra, haina shida.
Hamna shida. Muhimu tu manake wewe hapa sasa unazungumzia kipengele cha kwamba the first letter has a haraka na pili ina haraka. Kwa hiyo katika haraka inaweza ikawa ya kwanza ikawa na haraka ya fatha, ya pili ikawa na haraka ya dhamma. Muhimu ni haraka haraka.
Sawa sawa eh? Na
Okay.
Mwingine mwenye swali aulize. Mwenye swali tafadhali naomba aniulize. Niulizeni maswali magumu magumu yale ambayo kimtaani mtaani mmeona ni magumu sana, hayajibiki. Mimi natamani niweze kupambana nayo leo hapa. Ulizeni maswali jamani, kwa faida ya watazamaji wanaotufuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Basi ulizeni maswali na wenyewe wapate faida. Allah, ulizeni maswali, ulizeni maswali jamani, ulizeni maswali kabla mimi sijaja kuuliza maswali mengi hapa. Ulizeni maswali jamani, ulizeni maswali jamani. Nafikiri nimeeleweka, sijui Aunt Saida. Aunt Saida ameshaondoka nini?
Nipo ustadhi.
Umenielewa vizuri anti?
Ustadhi, nimeelewa, lakini hii mutakaribani kidogo imenipita. Zimekaribiana. Mahari jamaa, hapo ndo sikuelewa mwalimu. Mutakaribani.
Kwa hiyo mutakaribani ndio inayokuzingua.
Hii nimeelewa, lakini hii kidogo naona hatujaelewana kabisa. Haijaniingia vizuri.
Okay. Hasa naomba nirudie mutakaribani kwa niaba yako na kwa niaba ya wengine. Wajua hizi bana zihifadhi, tunaita nini? Hifadhi tafsiri yake. Yaani ukihifadhi tafsiri haitakusumbua. Unajua hizi aina za idghamu ni sawasawa na kusema katika zile hukumu za nuni yenye sakna na tanwin, sawa eh? Zile hukumu za nuni yenye sakna na tanwin, tukasema kuna idharu, kuna ikhfau, kuna idghamu, kuna iqlab. Mtu atakayesoma ikhfau na atakayesoma idgham kama inafanana hivi, sawa eh? Kwa hiyo kama hujahifadhi herufi inakusumbua kwamba hii sasa ni idghamu au ni nini. Kwa maana yake ujanja na njia rahisi ni kuzihifadhi zile herufi. Ukishazihifadhi zile herufi, ne? Ukishazihifadhi zile herufi kwako inakuwa rahisi sana kuweza kuzielewa. Rahisi mno. Right? Haya, sasa hapa hifadhi maana. Halafu ikiwezekana kariri na herufi. Hifadhi maana. Mfano katika mutakaribani. Katika mutakaribani ina kama inashabihiana na mutajanisani, lakini utofauti wake ni upi? Mutakaribani anasema herufi mbili zenye ukaribu, zenye ujirani. Unaelewa Saida eh? Herufi mbili zenye ukaribu. Akaja kutuelezea hapa mwandishi ukaribu wa aina gani? Ukaribu huo aidha ukaribu wa makhariji au ukaribu wa sifati. Aidha ukaribu wa makhariji au ukaribu wa sifati. Mpaka hapo tumeelewana vizuri eh?
Naam, naelewa.
Kwa maana yake mutakaribani zenye kukaribiana mbili, zenye ukaribu. Sawa sawa eh?
Naam.
Zenye ukaribu. Ukaribu huo aidha, unajua kitu kinapotumika aidha lazima mbele yake pia itakuja au. Aidha mimi au wewe, lakini tutajua nani mbabe. Si, na hapa kidogo nataka nikurudishe shule kidogo. Tukisema katika sentensi ya Kiingereza ukiona neno either lakini lazima ije or. Si ndio eh? Na ukiona neno neither lazima mbele yake ije nor. Nor, si ndio? Hapa kidogo tumerudi shule. Sasa turudi katika darasa letu. Asema aidha ukaribu wa makhariji au ukaribu wa sifati. Kwa hiyo maana yake anapokupa au, maana yake amekupa option. Inawezekana ikawa A, si lazima tu iwe A, au inaweza ikawa B. Naomba sasa niende nikakuelezee herufi zake. Herufi hizi anasema ni vyema pia ukazihifadhi hizi herufi.
Kwa kuwa nyinyi ndio mnaanza anza kidogo, yani hifadhini hizi sheria, herufi hizi. Mfano anasema lam na ra, lam na ra. Hizi kwa kawaida, Anti Saida, unaweza ukafikiria kwa kawaida kwamba hizi zina ukaribu wa nini, wa sifa au makhariji. Hizi kwa haraka haraka zina ukaribu wa makhariji, si ndio ba?
Yeah.
Si ndio?
Makhariji.
Zina ukaribu wa makhariji.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo ukaribu wa makhariji ndio unaotufanya sisi tuweze kuzisema hizi ni mutakaribani. Mfano sifa ya ra, ra sifa yake ni herufi nzito, kwa hiyo haiwezi ikawa sawa na lam. Kwa hiyo hii tunasema kwamba huu ukaribu wake uliopo ni ukaribu wa nini? Wa makhariji. Bila shaka makhariji unaelewa nikisema makhariji, si ndio?
Yeah, naelewa.
Yeah. Kwa hiyo mfano tukasema waqur rabbi, kwa maana kwamba lam ya kwanza ikawa na sakna na ra ya pili ikawa na ra ikafuatiwa na ra, lam ikawa na sakna, ya pili ikawa na ra, ya pili ikawa ni ra, ikawa na fatha. Kwa hiyo manake hii tutasema ni idghamul mutaqaribani, kwa maana hizi zimekaribiana. Zimekaribiana kwenye nini? Ndio hapa mwandishi akatuambia kwenye makhariji. Sawa sawa, eh? Sijui unanielewa vizuri hapo? Zimekaribiana kwenye nini? Zimekaribiana kwenye makhariji. Unapoitamka lam na una sehemu pointi unapoitoa ra ni moja. Na sio lazima, kumbuka neno kukaribiana ni sawasawa na ujirani, unajua si lazima zifanane. Yaani kwamba ra, mbona hii ra inatamkwa kama kwa mbele alafu lam inatamkwa kwa juu? Kumbuka neno kukaribiana. Leo ukisema leo una jirani yako, kwani ndio mnaishi nyumba moja? Eti?
Hatuishi pamoja.
Hamuishi pamoja?
Ni jirani.
Ni jirani, manake mumekaribiana, pengine miguu 10 kutoka kwako mpaka kwake. Ukiongea na kusikia. Si ndio bana? Mumekaribiana, si lazima mufanane kwamba huyu mtoto wa baba mdogo, huyu baba yake na baba yangu, baba mmoja mama mmoja. Si hivyo. Kwa hiyo katika hizi herufi pia inaweza kukuchanganya kwamba hii kukaribiana ni vipi? Kukaribiana maana yake katika sifa na makhariji. Kwa hiyo shikilia hilo kwamba ni kukaribiana, si kufanana, kwa sababu unaweza ukachanganya anti. Unajua kwenye mutajanisani tunazungumzia kufanana, lakini hapa tunasema kukaribiana, zenye ukaribu.
Kama ta na tha, ustadh.
Ta na tha. Ta Ta na tha zinakaribiana kwenye makhariji.
zinakaribiana.
Lakini sasa hii itakuwa katika kundi lingine, nitakuja kukuelezea hii, lakini hatuto include katika kundi la mutakaribani, hatuto include. Kwa nini? Nitakuja kukuelezea sifa zake. Sijui unanielewa vizuri eh?
Sawa.
Ehe. Sasa ta, I mean, turudi hapa. Kwa hiyo qaf na kaf zinakaribiana. Zinafanya nini?
Zinakaribiana.
Zinakaribiana.
Qaf na kaf.
Qa. Ukiitamka qafu na ukiitamka kafu, si utatamka katika makhariji moja. Hata hiyo umesema ta na tha, hizi zinafanana, hazikaribiani, hizi zinafanana kabisa. Ta, tha, sehemu unaoitamka ta na sehemu hiyo hiyo unaitamka tha, hizi zinafanana. Ta, tha. Hata katika kuitamka, ukiitamka tha na ta, mtu kama hajasikia vizuri atakuwa wewe unasemaje ta au tha? Mfano mtu aseme Fatuma na mtu aseme Fatuma, wewe umeelewa nini hapo? Fatuma, Fatuma. Kwa hiyo maana yake zipo pamoja kabisa exactly, lakini hizi zinakaribiana. Qaf inakaribiana na kafu, haina same makhariji. Sijui unanielewa vizuri. Ta na to, ta na to zinafanana, sio hazikaribiani. Ta, to zinatoka sehemu moja, zipo katika kundi moja la utamkwaji, si kama zinafanana tu. Yani si kama zinakaribiana, zinafanana kabisa.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo qaf na kafu si kama zinafanana, isipokuwa zinakaribiana. Tamka qa. Qa unaitamkia wapi? Chini kabisa, si ndio? Lakini kaf unaitamkia wapi? Kwa juu. Kwa hiyo manake hizi zinakaribiana. Kwa hiyo ukihesabu sentimita kutoka katika qaf mpaka katika kafu kuna sentimita kama 2-3, zina ukaribu, hazifanani. Kumbuka hapa we talking about close, not same. You understand, auntie? Tunazungumzia close, hatuzungumzii same.
Yeah.
Kitu same ni kwamba exactly kinafanana kabisa, yani kama kuachana imeachana sentimita moja tu, lakini inafanana kabisa. Leo tuseme, yani tukichukulia mfano wa kawaida mutajanisani na mutakaribani. Mutajanisani tuseme ni watoto mapacha, alafu mutakaribani hawa ni mtoto ambaye wamekutana na mama mmoja lakini baba
tofauti.
Allah Allah Allah. Haya, asema kundi lingine.
Ustaz,
Yeah.
Niulize kama va na za, va, va na va. Hizo ni zimefanana va Na va.
Kabisa. Kabisa, dha dha zimefanana hizo.
Kwa hiyo hizo ni
Ah, sasa hapo utanichanganya. Ngoja kwa nimalize hapa. Hiyo ni mutajanisani hiyo. Utanichanganya. Ngoja nimalize hapa kwanza. Asema kundi lingine ni idghamu nunu sakin na tanwin.
No.
Sawa, eh? Katika maelezo anasema when any of the letters of idgham except nuni come together, pale ambapo herufi zote za idghamu zikaja pamoja isipokuwa nuni tu. Sasa hapa kufanana kwake kunaweza kukafanana vipi? Leo tukisema kwamba hukmu ya idgham, katika hukmu ya idghamu zile idghamu mimu sakin inapokuwa nuni yenye sakin ikatanguliwa, amin, mbele yake ikafuatiwa na moja katika herufi za idghamu, katika kutamka tutatamka vile vile. Utakapoitamka nuni sakin na utakapoitamka lam, amin, utakapoitamka herufi ya idghamu, mfano maya, umeona nuni na ya kama zinaendana pamoja, si ndio, eh? Kama sio, kumbuka hapa hazijakaa pamoja, kama zinaendana pamoja. Umenielewa vizuri?
Oh. Naam mwalimu, nakuelewa.
Maya, maya. Kwa hiyo kama zinaendana kwamba nuni na ya kama zinatoka sehemu moja. Herufi nyingine ya idgham mirra, mirra. Kwa hiyo nuni na ra kama zinatoka sehemu moja, kwa hiyo zipo na ukaribu. Herufi zote za idgham isipokuwa nuni tu. Haya, shamsia letters anasema zile herufi zote 14 za shamsia letters zikifuatiwa na alif na lam, kwa maana ianze alif lam halafu ikafuatia moja katika herufi za shamsia. Na hapa mfanano wake upoje? Utakapoitamka adhu ni sawa sawa kama umeitamka na lamu hivi, lamu, kwa sababu lamu hutoitaja. Na kwa nini hutoitaja? Kwa sababu sheria ya lamu shamsia kama nilivyosema, inapokuja alif lamu alafu mbele yake ikafuatiwa na herufi ya shamsia, basi herufi ya shamsia itakuwa na shadda, alafu alif na lamu utaiskip. Kwa hiyo ukaribu wake ni kama kuna ukaribu ukisema adhu, adhu, atta. Mfano leo tamka alif na lam, lakini usiiwekee sukuni lam, alafu uje uitamke herufi yoyote katika herufi zile 14. Kwa hiyo utaitamka kwa kuifananisha fulani hivi, mfano adhu, adhu, atta, aka, si ndio? I mean ka, sio ka. Mfano herufi nyingine ni ipi? Mfano atwa, adha. Kwa hiyo mfanano wake ni ile alif na lam na ile makhariji ya nanili ya ile what you call it, herufi ya shamsia. Sijui kama umenielewa hapo. Najua hutonielewa moja kwa moja kwa sababu ni mara ya kwanza na somo kidogo mara nyingi inakuwa inachanganya.
Ustadh, Hapo tukitafuta hizi herufi mutakaribani mpaka tutafute tufuate hii sun letters
Ndio. Ya katika upande
mifano yake.
Katika sheria lazima ufuatishe hii sun letters kwa sababu kitabu ndo kimekuelekeza hivyo.
Sawa eh?
Oh.
Haya, sasa huyu anti mwingine alikuwa anaulizia mutajanisani. Sasa hivi ngoja nirudie tena katika kipengele cha mutajanisani hapa. Utanielewa tu vizuri inshallah. Mimi nishaikuwa na kanuni moja, kama ukishindwa kunielewa mimi huwezi kumpata mwalimu mwingine atakayemuelewa. Haya, naomba sasa nielezee katika upande wa mutajanisani. Tafsiri ya mutajanisani ni nini? Tafsiri yake anasema hivi: ni pale herufi mbili zenye kufanana. Anti Fathia upo eh? Aliyeuliza swali ni Fathia.
Ustaz. Naam.
Kumbuka katika mutaqaribani tumesema zenye kukaribiana. Sawa? Unaelewa vizuri? Halafu hapa tunasema zenye kufanana kabisa, lakini kufanana huku akaweka sheria. Kufanana huku herufi mbili zikafanana, kufanana kwake sehemu gani? Zifanane katika makhariji. Anti Fathia, zifanane katika nini?
Makhariji.
Makhariji maana yake ni nini? Makhariji nimesema ni sehemu ambayo unaitamka herufi. Sawa eh? Kwa hiyo herufi hizi mbili zenye kufanana nini? Makhariji. Halafu akaja kusema, akaja kuweka exception. Akaja kuweka nini? Hebu sema exception.
Exception.
Allah. Akaja kuweka exception, akaja kuweka isipokuwa, lakini iwe na sifa tofauti. Iwe na nini? Fathia. Anti Fathia.
Iwe na sifa tofauti.
Ahsan.
Iwe na sifa tofauti.
Aha. Kwa hiyo maana yake sasa, mpaka sasa tushajua utofauti kati ya mutajanisani na mutaqaribani. Mutaqaribani ziwe zimekaribiana aidha katika makhariji ama sifa, lakini mutajanisani ziwe zimefanana katika jambo moja tu, makhariji peke yake, sifa ziwe tofauti. Sasa Anti Fathia, hebu sasa uliza swali lako nilisikie.
Ndio nilikuwa nauliza ve na ve.
Katika Kiarabu kwanza, Anti Fathia naanza kukukosoa hapo hapo, hatuna ve, hatuna the, tuna dha.
Va, va, va na va na va. Va na va.
Ndiyo.
Va na va na va. Va na va zimefanana katika ku mahariji, zimefanana.
Yeah. Lakini different nini? Sifat.
Sifati ni tofauti, sifati.
Aha. Swali lingine.
Nilikuwa nataka kujua hizi ziko katika fungu gani?
Ah, hii manake ndio ipo katika fungu hilo la samaki samaki. Ndio ipo katika fungu la samaki samaki na nyanya nyanya. Yeah. Kwa hiyo Lazima tujue kwamba mutajanisani kumbe ziwe zimefanana, lakini kufanana kwake sio exactly, kwa sababu leo ukisema ifanane exactly utakuja katika mutamathilani.
Okay.
Mutamathilani ndio tumesema kwamba zifanane makhariji na sifa. Hapa kidogo kama ulikimbia mathematics shuleni hili somo sio gumu jamani, ni kuweza kukaa tu na kutafakari kwa kina. Yaani hili somo ukitaka kulielewa vizuri, kwanza cha kwanza usiwe umegombana na mtu, sheria ya kwanza hiyo. Sheria ya pili, hakikisha umekula na umekunywa maji ya kutosha. Sheria ya tatu, hakikisha moyo wako una furaha. Lakini sasa kama moyo wako na makando makando huwezi kulielewa hili somo. Kwa hiyo lazima tufahamu ndugu zangu, neno mutajanisani ni similar kwa Kwamba zinafanana lakini mfanano wake katika makhariji, sifa zake ni tofauti. Na ndio maana leo ukiitamka dha na dha na tha zina makhariji moja, sifa zake ni tofauti. Lakini sasa ukirudi katika mutakaribani lazima tuzifana, zinakaribiana, sio kufanana, zinakaribiana aidha makhariji ama sifa. Lakini ukijichanganya kama hujaelewa vizuri, utakuja kupeleka mfano katika mutamathilani. Na mutamathilani, kumbuka tumesema identical letter, herufi zenye kufanana. Ba ifuatane na ba, na hiyo ba na yani ba ifuatane na ba mwenzake, qa ifuatane na qa mwenzake, jimu ifuatane na jimu, sio jimu ifuatane na wawa, a jimu jimu, baba baba, kaka kaka, yani kama ni mwanamke na mwanamke, sio mwanamke na mwanaume. Mutamathilani ni dada na dada, sawa sawa bwana. Ehe, kwa hiyo andika hiyo nukta hiyo. Mutajanisani zifanane makhariji, lakini sifa zao tofauti. Manake hapa kama mtu amekwenda kuolewa amekwenda kuolewa na mtu wa pale Kenya, mna kabila fulani la mnaita Wadigo, eh? Ehe, Wadigo, alafu mwingine aende akaoe Lamu, au aende akaoe sijui Kilifi, eh? Kwa hiyo manake huyu anakuwa Mkilifi, alafu huyu anakuwa mnani? Anakuwa Mdigo. Si kama naeleweka hapa. Kwa hiyo manake hawa wanakuwa wanafanana kwamba wote ni wa Kenya, lakini sifa zao tofauti, kwamba Mdigo anaongea sana, alafu mtu wa Kilifi anajua kupika sana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Mwingine mwenye swali la tofauti na hapo?
Mwalimu, nipo na swali lakini ni about makharij.
Okay.
Yaani tunaweza kuhifadhi vipi kujua herufi inatokea wapi, inatokea wapi, hadi hizi herufi zote tukazijua penye zinatokea?
Yeah, nilishafundisha.
Yeah, nilishafundisha.
Na yani nilishafundisha sana.
Yani nilishafundisha sana.
Usitake kunifanya niongee. Ehe.
Mwalimu, swali langu nimeuliza tu, yani which way can we use?
Aha. Hakuna way nyingine zaidi ya kusoma kwenye kitabu.
Ili tuweze kujua herufi.
Yaani kuna vitu fulani unaweza ukatumia akili yako ya kawaida, lakini kuna vitu ni lazima ugande kwenye kitabu na uhifadhi. Ushanielewa vizuri hapa? Yaani ni lazima uingie kwenye kitabu.
Na
Mfano leo unaweza ukachanganya makhariji ya kha na ha. Kwa ha ha, mbona kama zinakaribiana, hii itakuwa hii ni mutajanisani. Kwa hiyo lazima uhifadhi kwanza, ujue makhariji ya jim, makhariji ya wau, makhariji ya qaf, makhariji ya wa ya kaf, lazima ujue. Na hii nilishafundisha, unaweza ukapitia somo letu la kwenye YouTube, kwenye somo la idghamu. Nafikiri nilivyokuwa naelezea kipindi kile namna ya, yani masomo ya nyuma nyuma kidogo ukitazama, nilikuwa nimeelezea sana makhariji ya herufi, nilielezea sana. Kwa hiyo insha Allah wewe tu pitia, na kitabu kipo ukhti yangu, kama utahitaji mimi nitakutumia kwa gharama nafuu. Sio kwa gharama nafuu, bure. Sio tu gharama nafuu, bure, nitakutumia bure. Ehe, wewe tu na muda wako sema, bwana ustadhi, naomba nitumie PDF ya kitabu ambacho kinaelezea makhariji. Sasa hapo wewe utachagua unataka kwa lugha ya Kiswahili, Kichina, Kijapani, Kikenya, Kitanzania, Kiarabu, vyovyote vile, lakini vitabu vipo na there is no way ya kuweza kujua hivi, lazima usome na ujue makhariji hii inatoka hapa, makhariji hii inatoka hapa. Na mwingine yani hapo hamna kukimbia hapo. Mwingine mwenye swali lingine?
Ustadhi, kile kitabu cha Simple Rules ama?
Ya, kitabu cha Simple Rules of Tajwid. Kile kitabu kimeelezea vizuri sana. Tena wameweka kabisa special topic, makhariji of the letters.
Ustaz, ungetutumia kwenye group sote tukakipata hicho kitabu.
Nauza kwa sababu nilishakituma mara ya kwanza mkakifuta. Sasa hivi nauza.
Shilingi ngapi? Tukakupa hela ustaz, tuagizie.
200,000. Nauza 200,000 ya Kitanzania.
Haya, hamna shida, wewe agiza tu.
Yeah. Kitabu kipo.
Agizie ustazi. Haya.
Nitatuma inshallah, nitatuma baada ya darasa hapa inshallah.
Yeah.
Okay. Mwingine? Mwingine mwenye swali? Hakuna swali bila shaka eh? Sasa nafikiri tumeelewa na tumenufaika vizuri vya kutosha sana tena sana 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 sana. Yaani naona wengine mmeelewa mpaka mnaona da. Kuna ile moment kwamba mtu umeelewa umefahamu mpaka kichwa kinauma. Yaani material yamejaa mpaka yanamwagika. Kwa hiyo naombea kila lenye kheri na ninahitaji kuweza kuthibitishiwa kwamba nimeeleweka. Ninaomba kwa ubora wenu na ukarimu wenu muniletee mifano itakayokuwa inaelezea aina zote za idghamu. Mifano msinitolee hii ambayo imeonyeshwa katika kitabu ama hii picture ama kitabu ambacho tumekuwa tumekitumia leo ama hizi PDF ama papers ambazo tumezitumia leo katika kusoma. Elezea idghamu almutamathilani kwa jinsi wewe ulivyoielewa, halafu tafuta mifano katika Qur'ani. Usiniletee kula kama ile ilivyokuwepo. Chambua chambua huko katika sura huko Al-Imrani huko unanitolea. Katika kila aina ya idgham unanitolea mifano mitatu mitatu. Sitaki unionyeshe kwamba hii ni kabir mutlaq ama saghir, no. Nahitaji unitolee mfano. Mfano katika idghamul mutamathilani unanitolea labda lamu, labda imekutana na lam, ba imekutana labda na ba, mimu imekutana labda na mim. Yaani nataka mifano ile tofauti tofauti ambayo ina sina haja ya kujua kwamba hii ni mutlaq kwa sababu najua nikiangalia huu ni mutlaq au ni kabir. Mimi nahitaji tu ni uandike mfano pale idghamul mutlaq ama mutlaq. Maana yake ni nini? Kwamba idghamul mutlaq ama idghamu mutamathilani, sorry, idghamul mutamathilani maana yake ni pale herufi mbili zinapokuwa na amini zinapofanana katika makhariji na sifati. Mifano ni kama unaanza shaqaqina, maana yake unaanza kunielezea hapa kwa nini tunasema idghamu mutamathilani, kwa sababu qaf, ama unaweza ukarekodi voice kama kuelezea kwako ni ngumu, unanielezea hapa mwalimu, imekuwa idghamu mutamathilani kwa sababu qaf imekutana na qaf, na qafu hii ina sakna na hii nyingine, kwa hiyo zote ni qafu. Ya kwanza ina sakna na ya pili inakuwa hivi. Kwa hiyo nitahitaji maelezo ya sampuli hiyo. Katika idghamul mutajanisani unatoa tafsiri ya mutajanisani kwamba idghamu mutamathilani ni kadha na kadha na kadha, na yenyewe inatokea katika makundi matatu ya herufi. Kundi la kwanza ni hili, la pili ni hili, la tatu ni hili. Najua hapo watu wengi mtagerezea hapo, mtapiga chabo wenyewe wanasema. Halafu katika mifano sasa ndo nataka mifano tofauti kwamba hapa irkam maana hii ni idghamul mutajanisani. Why mutajanisani? Kwa sababu ba na mim hizi zina same makhariji, lakini sifa zake ni tofauti, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kwa hiyo nitahitaji, lakini hakikisha mifano hauitoi hii ambayo imeonyeshwa hapa, kwa sababu hii iliyoonyeshwa utakopi na kupaste, and I don't like it, I don't want it. Nahitaji kitu ambacho pure kimetoka katika ubongo wako, kimewekwa katika daftari. Wapi pa kusubmit hii kazi na lini natakiwa usubmit kazi hii? Insha Allah, kwa kuwa ni kazi kidogo ndefu, nitaiomba siku ya Ijumaa ijayo, yaani nawapa karibu siku 7. Najua kuna watu wataniletea dharura, ustadhi, sijui nilikuwa naumwa njaa, ustadhi mimi nilikuwa sijui nini. Hizo dharura sitozisikia sana. Kwa hiyo nitahitaji siku ya Ijumaa muda wowote kabla ya magharibi insha Allah. Grupu la kutuma ni katika Tahfidha Official Group, mtatuma kule. Kwa mkisha tuma kule, kama mtu atatuma na voice, nafikiri tuweke dedicated time, tuweke special time. Muda wa kutuma, ndugu zangu katika imani, naomba tutume baada ya swala ya Ijumaa. Ehe, kwa sababu pale niwe na kazi moja tu ya kusikiliza voice peke yake, na hiyo siku nitafunga grupu na kulifungua baada ya muda fulani.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutume siku ya Ijumaa baada, I mean, tutume baada ya salatu dhuhuri, ambapo ama tunasema baada ya salatu Ijumaa, ambapo kwa saa za Afrika ya Mashariki itakuwa ni saa 8, lakini kwa huku itakuwa ni saa 7. Kwa hiyo naomba mtume kazi zenu kuanzia saa 8 kamili kama mtakuwa mmeshatoka msikitini. Kwa hiyo kuanzia saa 8 mpaka saa 10, haya masaa mawili nitafungua grupu kwa ajili ya kutuma kazi. Kuanzia saa 10 na dakika labda 15 nitalifunga grupu insha Allah. Kwa hiyo hapo grupu itafunguliwa tena Jumamosi kwa ajili ya darasa zingine. Kwa hiyo naomba inshallah muweze kufanya hii kazi, onyesheni mifano, kuweni na muda wenu, pitieni vizuri leo Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, ni siku 7 hizo. Najua kuna mazoezi mengi ya kuweza kuyafanya na mnatakiwa pia muweze kukamilisha. Kwa hiyo mimi nawaombea kila lenye kheri kwenu insha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atubariki, atujalie kila lenye kheri. Pale ambapo tumekosea, sisi ni udhaifu, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe na atughufirie madhambi yetu na atujalie mwisho mwema bihamdillahi subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna aqulu lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ustadh,
Wa ila liqa. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ustadh, sijaelewa hilo swali refu.
Swali gani hilo?
Hilo la zoezi la nitupatie.
Yeah. Swali nasema elezea kwa kutoa mifano aina zote za idgham. Idghamu mutaqaribani ni ipi? Mutamathilani ni ipi? Mutajanisani ni ipi? Sawa eh? Mfano unatoa tafsiri ya mutajanisani. Tafsiri ya mutajanisani ni kwamba I don't care utakuwa umetoa kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili, wherever, utasema idghamu mutajanisani ni pale herufi mbili zinapokuwa zimefanana ama zinafanana katika makhariji, lakini sifa zake ni tofauti. Zimegawanyika herufi zake katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni hili na hili na hili, la pili ni ta, dal na ta, la tatu ni ba na mim, si ndio? Halafu utakuja kutoa sasa mifano, lakini mifano sitaki niione ambaye ipo katika hichi kitabu. Sio, umenielewa vizuri? Dada Mpaji Hassan?
Naam, nakuelewa ustadh.
Shukran sana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Na mimi nawaomba sikilizeni hili somo kwa wingi sana katika nini? Katika YouTube. Nimewarekodia hili somo na kuliupload kwa lengo maalum ili baadaye usije, yani una uwezo wa mimi kunisikiliza tena kama ulivyokuwa darasani. Kama hujaelewa darasani live, unakwenda kusikiliza katika lile somo na kwako inakuwa ni rahisi sana, inakuwa nzuri sana. Sisi tunatumia ma MB, tunatumia ma vifaa vya kufanya vipindi YouTube. Lengo ni kwa ajili yenu, tunawapenda sana for the sake of Allah. Sana sana. Tunahitaji kwamba siku tukifa iwe alama kwamba watu wanatutaja katika khairi. Ah, ustadhi alitufundisha somo fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fasihu jannatik. Inakuwa hivyo. Si ndio tunachohitaji? Hatuhitaji followers, hatuhitaji nini? Tunahitaji watu wafuatilie mambo ya khairi. Ehe. Kwa hiyo please and please keep busy yourself. Keep yourself busy in khairat. Jiweke busy katika kufanya mambo ya kheri. Una TV yako pale nyumbani, weka kwenye nini yako, kwenye nini twaita hizi TV zetu za kisasa hizi tunahitaji smart TV. Weka, sikiliza hivi. Unasikiliza darasa mwanzo mwisho, inakuwa safi kabisa, umeelewa. Lakini pia ad-daru ala khairin kafailihi, mtu anayeshare, anayeshiriki katika kufanya kheri ni kama naye anahesabika kama amefanya. Sasa wewe ndugu yangu katika imani una fursa adhimu, share kwa rafiki yako. Mwambie asikilize somo, afuatilie, na rafiki yake ampe rafiki yake afuatilie somo. Hata wewe ambaye unasikiliza kupitia YouTube sasa hivi umemaliza kufaidika, usifaidike peke yako tu, mtumie na mtu mwingine somo afaidike.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kushiriki katika kheri ni kana kwamba amehesabika anaifanya ile kheri. Sasa wewe unasikiliza peke yako, hata kutupa zawadi ya kusubscribe hutaki. Ah, sio vizuri. Share basi kwa mtu mwingine na yeye apate faida. Weka katika status zako. Status sio tu kuweka viemoji na kucheka na kufurahi. Weka vitu kama hivi, unachukua link una share katika status yako. Katika status si lazima wote watakubali, watapenda ulichokiweka, lakini kuna watu watatu katika watu 100, kuna watu watatu, wanne, watano watakaopenda kile kitu na watakwenda kufuatilia. Hii ndio inakuwa kheri kuliko ile kutuma. Yani kuna mtu unajua, ngoja kidogo na hii niongee, waga napenda kidogo kuongea. Yani unakuta kuna mtu yani kwa siku anawaza niweke status gani? Yani unakuta mtu anaamka asubuhi, niweke status gani? Anachambua simu yake. Sasa bora huo unaweka linki za kheri, unawahimiza watu kufanya hivi, unafanya dawa katika linki, unatuma linki zenye kheri. Hata kama watu hawatopenda, lakini kuna watu watakaofungua wenye imani zao mashallah, na watu wenye nia nzuri ya kusoma na kutaka kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafungua na kwenda kutazama. Wewe utakuwa umeshare. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kuelekea uchamungu na wema. Maana wewe umewasaidia watu katika kuelekea wema na uchamungu. Kwa hiyo lazima watu jitahidini, msitazame kwamba itafika hatua watalipwa hawa na nini. Hapana kulipwa kwenye hizi na hii YouTube, mpaka unafikia hatua ya kulipwa ni muda mrefu sana. Sasa sisi tutazame malipo, by the way, tunachotazama sisi ni kwamba wangapi wamenufaika na ile kheri. Hii kwetu itakuwa ni kama sadaqatun jaria, na wewe ukashiriki katika sadaqatun jaria, ni malipo mangapi ukayapata? Mtu akasikiliza somo hili, ni malipo mangapi utayapata? Kwa hiyo inshallah tujitahidi kwanza kusikiliza somo, kufuatilia vizuri, tusiwe wavivu. Sasa hivi tuna ma wifi, tuna ma smart TV. Nunua, weka nia kwamba nanuia kabisa, nanunua MB zangu za kiasi fulani, nataka nisikilize somo lillahi taala, kuliko ile kwamba imetumwa status wewe umetazama. Kutazama status si vibaya, lakini kwanza fuatilia mambo mazuri yenye kheri, yenye kukuongezea maarifa katika dini yako na dunia yako. Kwa hiyo naomba nisiwe mchache, I mean mwingi wa kuzungumza, badala yake niwe mchache wa kuweza kuzungumza. Na waombea kila lenye kheri. Allah tabaraka wa taala atuhifadhi sote na atujalie mwisho mwema kwa wakati wote huo. Ulikuwa nami, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahiri Mbeleko, wa ila liqahu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nawashukuru sana.